Nadhani wengi mlitazama hii video ambayo inamuonyesha ama inawaonyesha wasanii Diamond Platnumz pamoja na ommydimpoz wakiwashauri watu kufanya kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe.
Sasa video hii imeenda viral sana na mapokeo yamekuwa ya aina mbili. Kuna watu ambao wamevutiwa na ushauri ambao Diamond ameutoa, lakini pia kuna baadhi ya watu wamechukizwa na namna ambavyo msanii Diamond Platnumz amewasilisha ujumbe wake kupitia video hii. Imekuwa kama na wakashifu fulani hivi watu. Nitakukea kidogo utazame hapa namna ambavyo alizungumza ama namna ambavyo walizungumza, alafu wewe pia utatoa maoni yako. Sasa master wengi ama watu wengi mbalimbali maarufu, lakini pia na ambao sio maarufu, baadhi yao wameonyesha kuchukizwa, na mojawapo akiwemo Lukamba. Niliona pia kwenye Insta story yake aliandika ujumbe akionyesha kuchukizwa ama kutokufurahishwa na namna ambavyo wasanii hawa wamewasilisha ujumbe wao. Lakini pia mbali na Lukamba, aliyekuwa mpiga picha pia kabla ya Lukamba, hapa namzungumzia Kifesi, naye amekuja ameweka chapisho lake kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hii video ambayo inawaonyesha ommydimpoz pamoja na Diamond wakitoa ushauri kuhusiana na watu wafanye kazi na waache kulalamikia viongozi ama serikali yao. Sasa kwa Lukamba siku ya jana kupitia Insta story yake alishare ujumbe ambao niliona baadhi ya watu wakimsupport kwa kile ambacho Lukamba alikiandika. Lukamba kupitia Insta story yake aliandika hivi: bado siamini kama kuna mtu hapendi kufanya kazi. Nachoamini mimi, aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa. So kidizani kama ujumbe huu ulikuwa na walenga Diamond pamoja na ommydimpoz kwa kile ambacho amekizungumza, au sio? Lakini pia baada ya hivyo Kifesi naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja akaandika ujumbe mrefu sana na akaposti picha pamoja na video za muda mrefu sana kipindi ambacho Lukamba anafanya kazi na Diamond Platnumz kama mpiga picha wake, lakini pia hata yeye kipindi ambacho anafanya kazi na Diamond za kumpiga picha. Sasa Kifesi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao kwa haraka haraka imeonyesha kama unawalenga bado Diamond pamoja na ommydimpoz kwa kile ambacho alikizungumza. Kifesi ameandika hivi: working hard is important, lakini sio garantia ya moja kwa moja kupata riziki kubwa. Sio juhudi zako tu zinazoamua mafanikio, bali ni mpango wa Mungu. Some people achieve great results with little effort while others work tirelessly, wanapigika kweli kweli, yet they receive little in return. Riziki ni baraka na baraka hutolewa na Mungu kwa wakati na namna anayojua yeye pekee. He gives to whom he wills in his love and timing without being measured by human standards. Kwa hiyo usikate tamaa unaposhuhudia wengine wakipata vingi bila jasho jingi kama linalokutoka wewe. Na Mungu ndiye mpangaji mkuu, juhudi zako hazipotei bure. Hata kama kwa sasa hazionekani kuzaa matunda, endelea kulima shamba lako kwa imani na bidii. Mungu anaona jasho lako, anajua nia zako na atakulipa kwa wakati wake. Usijidharau or compare your journey with others. Mwishowe ukaingia vishawishi vya kupitia njia za kugombana na Mungu. Kila mtu ana njia yake, wengine their speed might be fueled by shortcuts and dangerous routes ambazo wewe huziwezi. Don't envy their speed, kwani hujui gharama walioilipa. Endelea na mwendo wako wa polepole, muhimu njia ni salama yenye baraka za Mungu hata kama zinaonekana kuchelewa. So huo ni ujumbe ambao Kifesi ameuandika na wengi wakasema kuwa Kifesi naye ameandika ujumbe huu kwa ajili ya kuwalenga au kumlenga aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz kupitia video ambayo umetoka kuitizama hapo ya Diamond akiwa anawashauri watu kufanya kazi, lakini pia kuacha kuitolea lawama serikali yao. Sasa mimi ningependa nione maoni yako wewe ambao unatazama sasa hivi kwa namna ambavyo Diamond pamoja na ommydimpoz walivyokuwa wakitoa ujumbe wao ama ushauri wao kwa watu. Wewe ulionaje? Walikuwa wako sawa kwa namna ambavyo walikuwa wakiwasilisha ujumbe wao ama walikuwa hawako sawa kwa vile ambavyo wamewasilisha ujumbe wao?
Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni PMTV. Tunachokumbusha ni kusubscribe hapo chini, lakini pia sitaacha kuwapa michongo kwa sababu PMBet wako hapa kwa ajili ya kukupa wewe pesa pamoja na magari. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz ili uweze kucheza michezo yote ile ya kasino, lakini pia kwa wale wanangu wa mikeka, natoa mikeka kwa sana kwa sababu pesa na magari yapo PMBet. Mpaka baadaye, bye bye.